Uhali gani mwanamichezo wa Marble Africa? Hii ni Marble Sports. Ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa nane, Ijumaa ya tarehe 1 ya mwezi wa nane mwaka 2025. Kubwa zaidi wanamichezo ni kuelekea mashindano ya CHAN mwaka 2024, ila yanafanyika 25 kwa sababu zilizo nje ya uwezo. Pia kadhalika tutaenda kugusia sajili mbalimbali ambazo zinaendelea katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara, vilabu vikiendelea kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara 2025 2026. Afrika tutaenda kugusia tuzo za wanandinga ama wanasoka bora ambao wamefanya vizuri katika ligi kuu ya kandanda ya South Africa PSL. Pia tutaenda kugusia uga wa kimataifa ambapo vilabu mbalimbali barani Ulaya viko pre-seasons mataifa mbalimbali kujiandaa na msimu mpya wa ligi mbalimbali. Ninayekualika hapa ni mwanamichezo wako Hafidh Naputa, Instagram Hafidh_Naputa, na hii ni Marble Africa. Niko sambamba na ndugu zangu
Teja wa soko ni Instagram.
Masudi Maestro.
Yes, hii ni Marble Africa, Marble Sports. Tufuatilie Instagram at Marble Africa, YouTube at Marble Africa, Facebook at Marble Africa. Jerry, CHAN iko Tanzania. Ni kwa namna ipi tunaweza kuweza kusema kuwa hii ni bahati iliyoje kwetu sisi wa Tanzania? Na je, ni mikakati ipi ambayo inabidi tuiendee kuelekea haya mashindano?
Kwa desturi huwa inakuwa ya kwamba timu ambayo inahodhi ama taifa ambalo linahodhi michuano lina deni kubwa la kubakisha kombe hilo kubaki hapa kwenye ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo kwa Taifa Stars ama kwa Tanzania tuna deni kubwa sana kuhakikisha tunalibakisha hapa kutokana na hatujawahi kuchukua kwa mara ya kwanza, yamefanyika hapa Tanzania na tunaenda kuhodhi sisi wenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kuhimiza wachezaji wawe na spirit ya upambanaji uwanjani kuipambania jezi ya Taifa Stars.
Mitaani huku ambapo tunaishi, huku ambapo umepita, hamasa na amsha amsha zile za mashabiki unazionaje kwenye madaladala, vijiwe kuelekea mashindano ya CHAN hapa Tanzania?
Hamasa ni kubwa, hamasa ni kubwa. Ukiangalia hata viongozi wa nchi wanasupport hilo, kutoka kwa kurejea kwenye tamko la Mheshimiwa mkuu wa mkoa Albert Chalamila ametoa magari 100 kwa kila wilaya kupeleka na kurudisha mashabiki pale sehemu wazo unaoishi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya chachu kubwa zaidi ya kuwafanya mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa sapoti wachezaji ama kwa sapoti timu ya taifa Taifa Stars. Lingine, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi ya kuwa ataizawadia timu ya taifa Taifa Stars bilioni 1 endapo kombe litabaki hapa nyumbani.
Naamini kwa namna moja au nyingine timu yetu ya taifa ya Tanzania hivi karibuni kuna chachu ambayo imeingia spirit ile kwa wachezaji, hususan tukiendea haya mashindano ya kimataifa. Tuliona tulifanya hivyo katika mashindano ya AFCON, mechi ya mwisho ya kufuzu AFCON ambayo ilifanyika Benjamin Mkapa dhidi ya Guinea. Mashabiki walijitokeza kwa sababu ilikuwa ni halali sisi kushinda ule mchezo tuweze kufuzu AFCON 2025 nchini Morocco. Sasa CHAN iko nyumbani, kwa namna moja au nyingine, wewe unavyokiangalia kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania, je, kimejitosheleza kuweza kukidhi hayo matarajio ya Watanzania kulibakisha kombe nyumbani?
Squad tunayo, na ukiangalia hata kwenye squad list ya wachezaji ambao wameapia kwenye pepa ni wachezaji ambao wana quality hali ya juu na wana kila sababu ya kulibakisha kombe nyumbani. Cha msingi ni kumekuwa na desturi ya Watanzania, pengine naweza sema ukanda wa East Afrika Mashariki na Kati, ya kwamba mashabiki huwa wanashabikia matukio. Wenzetu Ulaya ama Waarabu huwa wana kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka ya 90 wana vibe, wana hype kuwa support wachezaji wao wafanye vizuri. Kwa hiyo kwa Tanzania sisi kama sisi tunatakiwa tu ame kwamba tutoke huko. Binafsi sipendezwi sana na tabia ya mashabiki kushabikia matukio, mtu kapigwa tobo, kapigwa chenga. Inatakiwa tu hype ama tu vibe kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Hiyo itatusaidia sana na wachezaji itawapa morali, wanaweza kubakisha kombe hapa.
Wachezaji wanaweza kuwapa morali na kuweza kubakisha kombe nchini Tanzania. Ndugu yangu Masud, CHAN inafanyika Tanzania.
Naam.
CHAN haihusishi tu timu ya taifa ya Tanzania, na CHAN haipo tu Dar es Salaam. CHAN pia iko Unguja pale Zanzibar.
Je, ni sahihi kuweka hamasa katika mchezo mmoja tu wa ufunguzi ama ni namna ipi tunaweza kuyafanya haya mashindano yakaweza kufana na kuwa kivutio kikubwa, ili mradi mashindano mengine zaidi yaweze kuja nyumbani, sisi kuwa kama wenyeji wa hayo mashindano?
Ukizungumzia kuweka hamasa kubwa katika mchezo mmoja nao sio mbaya, inafaa kwa kuwa ndo mchezo wa ufunguzi, inabidi uwe na hamasa kubwa, lakini hamasa hiyo inabidi iwe endelevu mpaka michezo ambayo inafuata. Useme michezo yote ambayo itafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa inabidi iwe na hamasa kubwa. Hamasa inabidi iwe ni kubwa kuelekea katika kila mchezo ili timu ya taifa iweze kufanya vizuri na tuweze kufika mbali katika michuano hii ya CHAN.
Squad list ya timu ya taifa ya Tanzania tumeiona. Amerudi golini Aishi Salum Manula baada ya hivi karibuni kupata changamoto ya kutokuwepo katika kikosi. Je, unaamini kuwa kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania, wale wanajeshi ambao wameitwa na mwalimu Hemed Suleiman Morocco, je, kuna kitu ambacho Morocco anakitengeneza ambacho kinaweza kutufikisha ile nchi ya ahadi, ama tuchukue haya mashindano ni kama sehemu ya kujifunza kuelekea AFCON 2025 kule nchini Morocco na pia AFCON 2027 hapa Tanzania?
Yes, kwa kikosi alichokiita kocha Hemed Suleiman Morocco tunaweza kufika mbali, tunaweza kufika mbali kutokana na ameita wachezaji wengi ambao ni experienced players, yani wachezaji ambao wana experience ya kutosha kwenye michuano ya kimataifa, mfano kama goalkeeper Aishi Manula, mbavu za kulia na kushoto Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, Sentaf pamoja na viungo. Kiufupi first 11 yote ya Taifa Stars unaweza kupanga wachezaji ambao wana full experience na michuano ya kimataifa.
Tumekiona kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kimeitwa hivi karibuni. Kuna ile radha ya wachezaji ambao hawapo vilabu vya Simba na Yanga, ile kasumba ya kuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania lazima anachezea Simba na Yanga sasa hivi imepotea. Je, kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema hiyo nikawa ni chachu au spirit kwa vijana wengine ambao wamepata nafasi ya kuweza kuivaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kuipambania ile jezi kwa hali na mali, hususan katika hii michuano ya CHAN ambayo inaenda kufanyika hivi karibuni hapa nyumbani?
Ya, kuna wachezaji ambao wanatoka timu tofauti za Simba na Yanga ambao siku zote huwa wakiitwa katika timu ya taifa huwa hawanaga performance mbaya, yani wamekuwa wakiperform vizuri. Mfano mkubwa ni kama Idi Nado.
Yes.
Idi Selemani ni mmoja kati ya wachezaji ambao kiufupi mi binafsi sijawahi kumpinga na sijawahi kuona udhaifu wake akiwa na jezi ya timu ya taifa. Ni mtu ambaye amekuwa akiipambania timu ya taifa.
Yes. Naam, ndugu mtazamaji wa Marble Africa, hapa mezani tutaweza kuyachakata mengi zaidi ya kisoka na mengi ambayo yanaweza kutarajia katika michuano ya CHAN. Kubwa zaidi, tusisahau kuwa CHAN inafanyika nyumbani. CHAN ipo Dar es Salaam, CHAN ipo Zanzibar. Ewe Mtanzania, hamasa inahitajika kubwa sana. Mataifa ambayo yatakuja Tanzania hayatokuja tu kusimulia, bali yatakuja kujifunza na kuweza kuitangaza Tanzania. Hivyo kila Mtanzania kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni jukumu lako kuweza kuungana na serikali kutengeneza hamasa ya kuweza kuwasapoti vijana ambao kesho watakuwepo uwanjani. Jerry, timu ya taifa ya Tanzania ipo kundi B. Mataifa ambayo yapo katika lile kundi Mauritania, Afrika ya Kati, pia ipo timu ya taifa ya Burkina Faso na timu ya taifa ya Madagascar. Wewe katika hilo kundi, ipi ni timu ambayo unaamini kuwa itaenda kuleta changamoto kwa Stars?
Wewe hapo ni Mauritania kutokana na aina ya wachezaji wako nao, aina ya ligi ambayo Mauritania wako nayo ni moja ya ligi shindani zaidi. Naweza kusema japokuwa tumewazidi ranks, hiyo ni kutokana na vilabu vyetu vya Simba na Yanga kukusanya points nyingi, lakini kwa wachezaji wa ligi wanaocheza ligi ya ndani ya Mauritania ni classic players ambazo wanaweza kukuofa matokeo kwenye mechi ngumu zaidi. Mi binafsi nahisi wakikutana Tanzania na Mauritania ni miongoni mwa mchezo ambao utakuwa wa kiufundi sana. Matumizi sahihi ya nafasi wanaweza kaamua mchezo kutokana na uweledi na usahihi wa wachezaji baina ya timu zote mbili.
Yes, weledi na usahihi wa timu zote mbili unaweza ukaleta changamoto kwa timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni Marble Africa, hii ni Marble Sports. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana at Marble Africa, Instagram at Marble Africa. Mimi ni mtangazaji wako Hafidh Naputa. Tuendelee kuyajadili. Una nafasi pia ewe Mtanzania wa kuweza kutoa comment ama kuweza kuchangia chochote ambacho kipo hapa mezani. Tunarejea. Na mwanamichezo wa Marble Africa, hii ni Marble Sports. Jerry, ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara inatarajia kurejea tarehe 16 ya mwezi wa 9. Timu mbalimbali tumeona zinajiandaa na michezo, zinajiandaa kuelekea michezo ya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Sajili mbalimbali zinafanyika kwa namna moja au nyingine. Kwa jicho lako wewe la kichambuzi, sajili ambazo zimefanywa na vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara zitaenda kuleta chachu ipi au mwamko ipi katika ligi yetu? Kama tunavyoelewa ligi yetu ni ligi bora, ligi nambari 5 kwa bora barani Afrika. Sajili ambazo zimesajiliwa, je, zitakuja kukidhi ile rhythm na ile quality ya ligi yetu?
Kwenye football kuna kitu kinaitwa reshuffling. Kila msimu, kila timu huwa inafanya upgrade ama maboresho ya kikosi chake. Inamaanisha kwamba wameona weakness kwenye msimu huu kwamba tupo idara fulani na fulani, kwa hiyo wanafanya upgrade ama kuongeza wachezaji ambao wanaweza wakawasaidia kutibu ile tatizo ama kutafuta njia nyingine sahihi zaidi ya kusahihisha makosa ambayo wamefanya last season. Kwa hiyo tukianza kwa mfano na Simba Sports Club wamefanya reshuffle nzuri. Mtu kama Jonathan Sowah tumeona tayari ameshatambulishwa, na ukizungumzia Jonathan Sowah ni the fox in the box ama ni deadly finisher mzuri sana akiwa anacheza nafasi ya striker. Kwa hiyo na msimu uliotoka kuisha, naona Simba Sports Club eneo la ushambuliaji lilikuwa aliko clinical sana, japokuwa alikuwepo Steven Desse Mukwala, alifanya roles ambazo alistahili kufanya, lakini hakufanya kwa usahihi ambao Simba Sports Club walikuwa na uhitaji.
Sahihi. Young Africans pia tumewaangalia sajili zao. Ameondoka Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Young Africans. Yaani tukisema katika kile kikosi bora cha muda wote cha Young Africans ndani ya misimu hii minne ambapo wamekuwa dominant, Khalid Aucho pamoja na Stephane Aziz Ki ndio wachezaji ambao wamenyofoka katika kile kikosi. Sasa kwa jicho lako, naamini Young Africans wataendelea kuwa katika ile ile rhythm ama la, kuna mentality mpya itakuja kwa wachezaji, hususan ukiangalia pia wana mwalimu mpya. Je, unaiona Young Africans ikiwa ikiendelea kuwa dominant kwenye ligi ama la?
Speaking of Young Africans ni klabu ambayo ina strong leadership, yaani ukizungumza kwenye vikosi ambavyo ama timu ambazo zina uongozi bora, Young Africans wote huwezi hata kuitaja. Kwa hiyo kwa kuondoka kwa Aziz Ki na Khalid Aucho, Khalid Aucho is a farewell, lakini Aziz Ki ni quality imeamua kuondoka. Amemhitaji giant mkubwa zaidi ya Young Africans Wydad, na alihitajika kwenda kushiriki michezo ya FIFA Club World Cup kule Marekani.
Yes, sahihi.
Kwa hiyo unatizama kimsuli, Wydad amemzidi Young Africans, anamchukua Aziz Ki. Young Africans wanamwachia Khalid Aucho kama farewell kwamba ametumikia timu kwa misimu minne kwa uweledi uliotukuka. Kwa hiyo Young Africans wanarudi sokoni na kufanya scouting ya maana zaidi, kumchukua mtu kama Lassine Kouma ambaye ni mchezaji ambaye ni bonge moja la midfield.
Sahihi.
Ukizungumzia idara ya midfield, kama midfield ingekuwa ni composure, basi Lassine Kouma ana hiyo composure ya kutosha.
Sahihi, asante sana ndugu yangu Masud.
Naam.
Vilabu mbalimbali vya ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara vinaendelea na sajili, lakini sajili ambazo zinabamba ni za hawa watu wawili, hawa jamaa wa Kariakoo, Simba na Yanga. Kule Chamazi, AZAM FC tuseme wanakimbiza mwizi kimya kimya. Je, unaona AZAM FC ambayo iko chini ya mwalimu Florent Ibenge kuweza kuleta ile bato au kuingilia katikati katika misuli ya hawa jamaa wawili wa Kariakoo?
Ya, naweza kusema moja kati ya yani AZAM FC itakuja kuwa tishio kuliko kipindi chote cha miaka iliyopita, kwa sababu naona safari hii wameamua kuchukua mwalimu wa viwango vya juu kabisa ukizungumzia katika soka la Afrika.
Ukiweka katika walimu watatu tatu bora ya walimu basi barani Afrika, basi Florent Ibenge kama sio wa pili ni watatu. Kwa hiyo naona kabisa Azam itaenda kuleta ushindani sio tu katika soka la ndani ya Tanzania bali pia kimataifa katika michuano ya shirikisho, kwa sababu mwalimu wa Azam FC Ibenge ni mzoefu wa michuano hiyo ya shirikisho.
Azam FC juzi kama si jana waliweza kumtambulisha mshambuliaji mpya raia wa Senegal, wanamuita Somebody Dudu. Kijaribu kufuatilia zile stats zake ambazo alikuwa nazo last season, ni mshambuliaji wa maana sana Azam wamempata. Je, unaamini kuwa eneo la ushambuliaji ndio lilikuwa eneo ambalo lilikuwa linawanyima yale mafanikio ambayo walikuwa wanahitaji Azam FC katika msimu uliopita? Na je, ongezeko la huyo mshambuliaji litaenda kutibu huo ugonjwa ambao wanaamini wako nao?
Ukiangalia katika msimu uliopita timu ya Azam FC haikuwa vizuri sana katika idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo ingizo jipya la striker huyo Dudu naona kabisa ni ingizo zuri, atakuwa amewasaidia, yani atakuja kusaidia timu katika eneo zima la ushambuliaji.
Sakata la Feilasufi Faisal Salum, tetesi zinasema kuwa team giant mojawapo ambayo Tanzania ambayo ipo Kariakoo, Simba au Yanga, kuwa inamhitaji Faisal na Azam FC bado anamhitaji kwenye safari yao ya mafanikio. Je, kama ikitokea Florent Ibenge anamkosa Faisal kwenye kikosi chake, ni impact ipi itakuja katika kikosi cha Azam FC?
Ikitokea Azam FC wamemkosa Fei TOTO, hili nahisi itakuwa ni moja kati ya pigo kubwa na inaweza kusababisha hata anguko, maana kuingia sokoni sasa hivi na kutafuta mchezaji kaliba ya Faisal kupata kirahisi rahisi, sidhani kama inaweza kutokea Azam akapata mchezaji wa kaliba ya Faisal.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi itabidi Azam tu wapambane kumng'ang'ania, wapambane kijana aongeze mkataba ili aendelee kusalia ndani ya klabu ya Azam FC.
Tukitamatisha eneo hilo, klabu ya Pamba Jiji imeweza kumtambulisha mwalimu mpya Francis Baraza. Francis Baraza tunafahamu kuwa ni mwalimu mzoefu kwenye ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Pamba Jiji hawakuwa na ule msimu kusema wow season kipindi ambacho wanawasili katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara kwa mara ya kwanza, lakini wameweza kustick na ile ajenda yao ya kuwa la kwanza tubaki ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Walikuwa na mwalimu Fred Felix Minziro, wameachana na Minziro, amekuja Francis Baraza. Unaamini ni ongezeko sahihi katika ile eneo la benchi la ufundi la Pamba Jiji?
Naam, ni ongezeko sahihi. Francis Baraza moja kati ya walimu bora sana waliowahi kupita katika timu kadhaa za ligi kuu ya Tanzania. Naona kabisa ni moja kati ya walimu ambaye atawasaidia kwa sababu anaijua vyema ligi kuu ya Tanzania, anawajua wachezaji ya.
Katika moja ya maongezi yake Francis Baraza alisema ya kwamba kuwa katika ile presi ya kutambulishwa alisema kuwa kama tukiachana na ajenda za Usimba na Uyanga, kama tukiachana na ajenda za Usimba na Uyanga, basi Pamba Jiji itaweza kufika katika eneo lile ambalo sisi tumelitarajia. Kauli hii ilipokelewa na watu wengi sana negatively, walikuwa wanakuja juu, kwa nini Francis Baraza anazungumza hii kitu? Kwa maana kwamba alikuwa amestudy Pamba Jiji before, kabla ya kuingia katika kile kikosi ama la.
Ya, ni kweli tukiachana na kama alivyosema Francis Baraza, tukiachana na ajenda za Usimba na Uyanga, Pamba Jiji anaweza akaingia katika nafasi za juu, kwa sababu tukiangalia katika msimu uliopita, katika baadhi ya mechi ambazo majiant wawili wamekuwa wakikutana na hizi timu ndogo, kumekuwa na makosa, unaweza ukasema ni makosa ya kibinadamu kwa bahati mbaya, aidha kwa makusudi, kwa sababu muda mwingine unaona kabisa timu hizi ndogo zinakuwa zikinyimwa magoli ambayo ni ya halali, wanafungwa muda mwingine magoli ambayo sio ya halali, ni offside. Kwa hiyo yani inakuwa ni kama ajenda ya Usimba na Uyanga inaharibu soka la Tanzania. Kwa hiyo ni kweli kauli aliyoisema Francis Baraza ni kauli ya kweli kabisa.
Ni kauli ya kweli kabisa aliyosema mwalimu Francis Baraza, kocha Mkenya. Karibu tena mwanamichezo wa Marble Africa.
Na hivi sasa twende tukayaangazie yale ya kimichezo yaliyojiri barani Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Kubwa zaidi juma hili ni tuzo za mwanamichezo bora wa Afrika ya Kusini PSL. Waliweza kugawa tuzo hapo juzi za wanamichezo waliofanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya mpira wa miguu nchini Afrika ya Kusini. Kubwa zaidi tuzo ambayo iliibua mjadala, naamini tuzo ya mchezaji bora, tuzo ya mshambuliaji hazina doubt Masud, lakini tuzo ya kiungo bora imeleta adaptation nyingi sana kwa watu. Nominees alikuwepo Marcel Allende, alikuwepo Teboho Mokoena, pia yuko mule Makhehleni Makhaula, kiungo wa Orlando Pirates. Swali na mshindi katika hiyo tuzo alikuwa ni huyu Makhaula wa Orlando Pirates. Mjadala imekuwa mingi sana, kwa nini Makhaula and sio Marcel Allende, sio Teboho Mokoena ambao wamewezesha Mamelodi kuwa bingwa wa ligi kuu ya kandanda ya South Africa. Je, unaungana na haya maoni ya watu kuwa Makhaula hakustahili hii tuzo?
Makhaula amestahili tuzo hiyo kwa sababu ukizungumzia mtu kama Teboho Mokoena pamoja na Marcel Allende ni watu ambao wamekuwa na nyakati nzuri sana wakiwa na kikosi cha Mamelodi, lakini kwa msimu huu uliotamatika 2024 2025 Makhaula amekuwa na nyakati nzuri sana akiwa na timu ya Orlando Pirates na amekuwa moja kati ya nguzo muhimu sana katika eneo la midfield ya timu ya Orlando Pirates.
Rhythm ya Orlando Pirates wakati inacheza na rhythm ya Mamelodi Sundowns ziko so differ. Pengine watu walikuja na mijadala kuhusiana na hii timu bingwa, safari ya ubingwa haikuwa tu kwa Lucas Ribeiro Costa ambaye ni mfungaji bora wa mashindano wa ligi kuu ya kandanda ya South Africa, Betway Premiership. Sasa maswali hayo ya kwa nini Makhaula, kwa nini Makhaula yakahamia katika eneo la goalkeeping. Tunaona tuzo ya golikipa bora PSL imeenda kwa Sipho Chaine, golikipa wa Orlando Pirates tena na sio Ronwen Williams golikipa wa Mamelodi Sundowns. Hali ya kuwa golikipa wa Mamelodi Sundowns Ronwen Williams alikuwa amemzidi kwa clean sheets golikipa wa Orlando Pirates. Je, kwa jicho la haraka haraka performance ya Sipho Chaine na performance ya Ronwen Williams hivi karibuni, unaona kuwa ni kweli Sipho Chaine hakustahili hiyo tuzo?
Sipho Chaine anaweza kawa amestahili tuzo hiyo kwa sababu ukija kuangalia katika vigezo vya tuzo ya golikipa bora huwa sio clean sheet peke yake. Kwa hapa Tanzania ndio huwa tumezoea sana kuangalia clean sheets, ila kwa wenzetu wanaangalia vitu vingi, na ndio maana unaweza kuona Ronwen Williams amekosa tuzo hiyo na amechukua Sipho Chaine, golikipa wa Orlando Pirates.
Kwa haraka haraka, ndugu mtazamaji wa Marble Africa, nitakupitisha katika vipengele mbalimbali vya tuzo hiyo ambavyo waligawa majuzi hapa katika jiji la Johannesburg. Tuzo ya golikipa bora ilienda kwa Sipho Chaine, golikipa wa Orlando Pirates. Tuzo ya mchezaji bora wa PSL imeenda kwa Lucas Ribeiro Costa. Tuzo ya mchezaji bora kwa upande wa wachezaji Afrika ya Kusini imeenda tena kwa Lucas Ribeiro Costa. Tuzo ya mshambuliaji bora imeenda tena kwa Lucas Ribeiro, na pia tuzo ya mfungaji bora magoli 14 imeenda kwa Lucas Ribeiro. Tuzo ya kiungo bora imeenda kwa Makhehleni Makhaula. Tuzo ya defender bora wa msimu imeenda kwa Nkosinathi Sibisi, captain wa Orlando Pirates. Pia tuzo ya mchezaji bora kijana imeenda kwa Relebohile Mofokeng Kinda Masud wa Orlando Pirates. Pia tuzo ya kocha bora imeenda kwa Miguel Cardoso, kocha wa Mamelodi Sundowns. Ungana nami mwanamichezo Hafidh_Naputa Instagram, na pia ungana nasi Marble Africa ndani ya YouTube na katika kurasa mbalimbali za kijamii. Jeli International Volley.
Well, international kuna mengi sana ya kujadili, lakini kubwa zaidi ni signings ama transfer ambazo zimekuwa zikiendelea na tumekuwa tukihabarishwa na vilabu ama maafisa wa vilabu mbalimbali wa habari ya kuwa mchezaji fulani na fulani, lakini kubwa zaidi Victor Gyökeres, Arsenal the Gunners, amecheza mchezo wake wa kwanza wa friendly match ambao amecheza na Tottenham Hotspur, na tulishuhudia Arsenal wakipoteza bao 1-0, bao pekee la Pape Sarr. Makosa ya Lewis Skelly yanawagharimu Arsenal, anafunga long range shoot ya mbali kuliko kwa David Raya alikuwa ameshatoka kidogo, kwa hiyo Pape Sarr alimhesabia na kushoot. Bwana Masudi, tukianza kuziangazia habari za international, tunaona Ollie Watkins Newcastle United deal done, amesajiliwa.
Inaweza ikawa ni chaguo sahihi kwa Newcastle kwa sababu Newcastle walikuwa kwa asilimia kubwa wakisubiri, yani wakitaka wapate mbadala wa Alexander Isak ambaye sasa hivi ni kama ameweka mgomo kwa sababu ameondoka katika pre-season ya klabu ya Newcastle. Sasa hivi inasemekana yupo katika viunga vya timu yake ya zamani ya Real Sociedad akiwa anafanya mazoezi binafsi. Kwa Ollie Watkins inaweza kawa ndo mbadala sahihi wa Alexander Isak pale Newcastle.
Newcastle kuna tetesi pia zinahusiana na huyo huyo Alexander Isak. Tunaona Real Sociedad wana push sana huo mchezaji, yani Real Sociedad tunaweza kusema ni kama kivuli. Tunaelewa mkataba ambao walikuwa wameusaini kati ya Real Sociedad pamoja na Newcastle United wa 10% endapo Alexander Isak atauzwa kwenda klabu yoyote ile. Sasa klabu ambayo anahusishwa nayo Alexander Isak ni Liverpool. Je, kwa jicho la kipembuzi, tafiti mbalimbali zina ukweli kuhusiana na hili sakata kuwa Real Sociedad wanahusika, wako nyuma ya pazia katika kuendelea kumshawishi yule nyota wao Alexander Isak wa zamani kuweza kuungana au kuweza kukataa dau la kuendelea kuitumikia Newcastle United na kuitaka Liverpool?
Kwa Liverpool sasa hivi demand ya wachezaji kwa Liverpool kama Liverpool kikudemand mchezaji kikufuate kwa approach kwamba tunahitaji huduma yako kikosini, ni ngumu sana kukataa kutokana na build up ama link up ya wachezaji waliopo sasa hivi. Ukiangalia kikosi cha Liverpool ni kikosi ambacho mchezaji as a player individual ambaye hauko miongoni mwa wachezaji wa Liverpool unatamani kusema yes, hii ndio timu ambayo naweza nikaachieve nayo matokeo au mafanikio in terms of trophies na kila kitu. Kwa hiyo kwa Alexander Isak naweza nikamuelewa kwa namna gani anajaribu kujitenga, kama tuliona kwa Victor Gyökeres alitoka Sporting Lisbon na alikataa kufanya mazoezi na timu, hakuenda pre-season kwa sababu nini? Alitaka Arsenal. Kwa hiyo inaonekana Alexander Isak anahitaji Liverpool, lakini mabosi wake wa Newcastle United hawataki kumwachia.
Sasa unaamini kuwa Alexander Isak anaitaka Liverpool seriously au kuna yake ambayo anaendelea? Kwa sababu tunaelewa ile praise ambayo alikuwa ameipata ndani ya kikosi cha Newcastle United, leo hii ghafla tu wanasema kuwa sihitaji kuendelea kubaki hapa St James, nahitaji changamoto nyingine. Au kuna lolote ambalo umelisikia?
Ndio maana nitoka kuzungumza hapo awali kwamba kwa ile squad ya Liverpool hivi sasa inatisha kwa mchezaji yote ambaye upo nje ya squad ya Liverpool natamani kujoin kwenye ile jeshi la Arsenal kuona mnafanikiwa wote kwa pamoja. Ukiangalia wana Jeremy Frimpong, wana Florian Wirtz, wachezaji wote ambao wametoka kuchukua Bayer Leverkusen, Mohamed Salah, una Dominic Szoboszlai, una mtu kama Cody Gakpo. Kwa hiyo akiongezeka mtu kama Hugo Ekitike ametoka kusaini juzi kati kutoka Eintracht Frankfurt. Kwa hiyo unaona Alexander Isak anatamani kuwa miongoni mwa jeshi ambalo naweza likapeleka zahama na milio kwenye vilabu vingi sana pale EPL.
Tukimalizia ndugu Masud, Rodrigo De Paul.
No. Rodrigo De Paul naweza kusema moja kati ya wachezaji ambao ameharakia sana kwenda ligi kuu ya MLS, ligi ya Marekani, kwa sababu ukiangalia katika kikosi cha Atletico Madrid, Rodrigo De Paul alikuwa ni katika first 11, yani moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanakubalika sana na kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone alikuwa ni Rodrigo De Paul. Kwa hiyo binafsi mimi naona kama De Paul ni amefeli, ni mapenzi aliyompeleka kule MLS kwenda kuungana na rafiki yake mkubwa Lionel Messi.
Wengi wanasema Rodrigo De Paul ni bodyguard wa Lionel Messi.
Unaweza kusema hivyo kwa sababu kuna kipindi Lionel Messi alichelewa kujiunga na timu ya taifa ya Argentina na alitaka kupewa adhabu na Rodrigo De Paul akamwambia kwamba kocha, sisi ndo inabidi tupate adhabu hiyo kwa sababu sisi ndo tumefanya makosa kuwahi kufika kambini kabla ya Lionel Messi.
Da, Jerry, lolote la kuongezea katika international?
International bwana, tunaona hapa Cristiano Ronaldo Ametoka kufunga goli lingine la msimu mpya ambalo tunasema pre-season, Al Nassr wakishinda goli 2-1 dhidi ya Tunisia kule Ufaransa. Lakini habari nyingine ni friendly match ya FC Barcelona dhidi ya Seoul ya kule Korea. Tunaona mchezo unatamatika kwa mabao mengi kwelikweli, 7-3, FC Barcelona kuchukua ushindi.
Okay, ni hayo machache ambayo tumebarikiwa katika uga wa kimataifa leo hii mezani ndani ya Marble Sports. Ulikuwa nami hapa Hafiz Naputa, Instagram Hafiz_Naputa, na jopo langu ndugu yangu Masud pamoja na Jeremia Mwanjotile ama teja wa soka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kule YouTube. Tunapatikana kama Marble Africa. Instagram pia @MarbleAfrica. Usisahau kutufollow huko katika peji zetu mbalimbali. Na pia kwa uchache, ndugu zanguni, kabla tujafunga huu mjadala, CHAN itabaki Tanzania.
50-50.
CHAN itabaki Tanzania.
Tupambane sana, tupambane sana.
Asanteni na tukutane kwa mara nyingine tena, Mungu akibariki juma lijalo.